Ni Habari Kwanza.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Mmoja ya wachekeshaji maarufu zaidi duniani, Kevin Hart, Marekani mweusi huyu, aliyekusema kwamba kazi ya uchekeshaji ni kazi ambayo inamfanya atumie akili nyingi sana na nguvu ili aweze kuzikonga nyoyo za mashabiki wake. Sasa hii leo tupo na mgeni hapa studio, moja ya wachekeshaji ambao wamekuwa wakitrend kwa siku za hivi karibuni kwa clip za video za vichekesho ambazo amekuwa akizitoa. Hakika Ruben. Kama bado hujamfahamu, hii leo utafahamu mengi zaidi kuhusu yeye, nje ya sanaa anaishije. Tupo naye hapa Habari Kwanza. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Mimi ni Samuel Mbwale.
Hmm? Jamani, mbona hamjawahi kuniambia ni mposti bebi wangu jamani? Eh? Au picha zake mnazo, ukute mmedownload nyie. Yaani hata siku moja sijawahi kuona mtu anasema oh, tutajie jina la bebi wako, au mmemfahamu? Maana mnanichanganya huu ukimya.
Karibu sana katika studio za Habari Kwanza. Hakika
Nashukuru, nashukuru sana, nafurahi kuwa hapa na I'm feeling very great.
hongera bwana kwa kazi yako ya sanaa.
Nashukuru, nashukuru sana kwa kweli.
Hivi Hakika Ruben ni jina lako ambalo halisi kabisa umepewa na wazazi?
Ya, jina langu halisi kabisa ninaitwa Hakika Ruben. Kwa hiyo jina langu Hakika Ruben ni baba yangu, japo wengi sana wanapenda kuniita Ruben, lakini it's okay, lakini napenda sana mtu akiniita Hakika kwa sababu hilo ndilo jina langu halisi kabisa.
Licha ya kuingia kwenye sanaa bado unatumia jina lako hilo hilo. Wengi wamekuwa wakiingia kwenye sanaa wanatumia AKA ambazo pengine zimeonekana ndo kuwaletea mashabiki wengi zaidi. Kwa nini wewe unatumia Hakika hiyo hiyo badala ya kubadilisha?
Kuwa na majina mengi mengi, huku unaitwa hivi, huku unaitwa hivi, sio ni nzuri, lakini kwa upande wangu sioni sababu, sababu hasa watu wanataka kujua una nini, sio jina tu. Unaweza ukawa una jina kabisa, lakini kile kitu chenye unakifanya basi watu wakawa wanakipenda zaidi na kukifuatilia zaidi. Kwa hiyo jina tu kuwa na AKA kubwa, unaweza ukawa una jina kubwa, AKA kubwa, lakini hamna kitu unachokifanya cha maana. Yeah.
Sawa, tuanze ulikozaliwa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kama mimi ni Mkenya, nimekuwa Kitui ndo nimekaa sana huko, lakini nilivyonanilia huko nimekuja Iringa, nipo Iringa, nakuwa Dar es Salaam, nakuwa na Mbeya, na huko ndiko ni huku nimekuja kikazi sana, nakuwa kikazi zaidi huko, nimeishi sana hapa Iringa. Kwa napenda sana nijulikane kama Muhehe kwa sababu nimekaa sana hapa na unaona lifestyle ya watu hapa, napenda zaidi kwa nijulikane.
Umekuja Iringa mwaka gani?
Ni muda mrefu sana toka venye nimeanza hizi kazi. Nimeanza hizi kazi ya.
Safari ya kutoka Kenya hadi Iringa ilikuwaje?
Ni kikazi zaidi. Kwa hiyo hizo zote ni kazi ndo zilinihamisha huku na kuja huku, na hivyo kutoka Dar es Salaam nimekuwa hapo Dar es Salaam, lakini baadaye nikahamia huku Kenya, nani huku kunaitwa Iringa.
Iringa.
Baadaye pia nakuwa Mbeya. Kwa hiyo nikiwa Mbeya muda fulani nakuwa tena Iringa, then na come back Dar es Salaam. Kwa hiyo it means kama nakuwa nimemaliza shughuli zote sasa za kikazi, nakuwa tunarudi Kitui kwa Wakamba huko.
Hakuna ugumu wowote ambao umeupata sababu kutoka Kenya mpaka kuja huku, japo ni kazi ndiyo, ugumu ulioupata mpaka kufika huku?
Hapana, ugumu ni kutafuta hela tu. Vitu vingine vyote sio vigumu, ugumu ni kutafuta hela basi.
Na hapo ni hivi, wewe mtu akikuuliza umuelezee kuhusu hela, unaweza ukaeleza hela kama ni kitu gani?
Pesa kama pesa siwezi kuielezea sana kwa sababu muda mwingi nakuwa siwi nayo sana. Kwa hata ikija inaondoka. Kwa pesa kama pesa ni suluhisho la mambo yote. Lakini siwezi kuifafanua sana like ninaifahamu pesa sana, no. Sababu nakuwa nayo tu inakuja muda fulani tena inaondoka. Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye hajawahi kumfahamu kabisa Hakika Ruben, Hakika ni nani?
Hakika kama hakika, Hakika Ruben mimi kama mimi, kwanza kabisa niko nafanya kazi nyingi sana, nafanya I do also music, nafanya gospel song, nafanya music, lakini pia I do also as MC, nafanya kwanza first kabisa way back kabisa nyuma huko nilikuwa nafanya gospel.
Na hii habari ya kuwa mchekeshaji, kukua chizi chizi hivyo, yaani imetokea tu, sikuwahi kuwa na ndoto, sikuwahi kuwa na ndoto like one day nitakuja nikuwe mchekeshaji kama hivi, hapana.
Kwa hiyo unaweza kabla hujaendelea unaweza ukatuimbia gospel kidogo.
Basi imetokea tu. Yeah, naimba gospel, yeah.
Na una nyimbo za gospel.
Niko na nyimbo tayari, nilitoa videos huko nyuma, lakini tayari niko kwenye nani hii matengenezo ya nyimbo za kwangu, baadhi nitaziachia hivi karibuni. Yeah. Japo ya nyimbo zitakazokuja hivi
Tupe kionjo kidogo ya wimbo japo moja. Moja au uliutoa au ambao
au niliyowahi kuutoa. Kuna hiyo yenye nilishawahi kuitoa ilikuwa inazungumzia ubatili mtupu. Kwenye hiyo nyimbo nimeimba ubatili mtupu, unaona nilikuwa nazungumzia watu wengi wako busy na kutafuta maisha, wanahangaika huku na huku kufight kupata nyumba nzuri, vitu vizuri, kuwa maarufu, lakini wanasahau kitu cha msingi kabisa, kujua nini hatima ya moyo wake, nini hatima ya roho yako. After you die, where utakwenda wapi sasa? Kwa hiyo hicho ndo watu wanasahau. Kwa hiyo kwenye ubatili niliongea sana vitu kama hivyo. Kwa chorus moja nimeimba humo, nasema Lazaro alifufuka lakini mwisho alikufa mama. Fahari ya Suleiman lakini mwisho alikufa mama. Eli alisimamisha jua lakini alikufa mama. Heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu, heri kumcha Mungu Baba. Sasa unaona hapo penye nilikuwa nazungumzia, hawa watu walikuwa ni watu maarufu sana, walifanya vitu vikubwa, akina Elia, akina nani hao wote, akina Suleimani walikuwa wenye fahari kubwa. Hata akina Diamond sijui kama wana ufahari kama akina Suleimani, lakini hao watu leo hii hawapo, hawapo, walishakufa. Kwa hata uwe maarufu, hata uwe mtumishi wa Mungu mkubwa vipi, inatakiwa ujue sasa, after hapa hatima ya roho yangu nitaenda wapi sasa? Si ignore kuwa maarufu, lakini hata mimi mwenyewe najua it comes time, inakuja muda wenye utaona nimekuwa maarufu, lakini sawa, nitakuwa maarufu, nitakuwa mtu mwenye ukipita sehemu watasema, oh, the boy with that forehead, he is great. Sasa je, after hapo nikifariki, baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili mitatu, watasahau kabisa kila kitu nilichokuwa nakifanya. Mimi je, nitakuwa wapi? Hicho ndo kitu kikubwa sana chenye nimeimba kwa hiyo nyimbo zaidi ya like that.
Sawa. Safari ya kutoka kwenye gospel hadi uchekeshaji. Kuna wengi ambao ukiwauliza wanakuambia, mimi bwana kuna mtu alikuja akanifanyia hiki kitu nikaona oh, kumbe huku ndo nako kuweza zaidi. Safari yangu ikaanzia hapo. Wewe ni nani ambaye alikufumbua macho bwana, na huku kwenye vichekesho unaweza, ingia huku?
Kwenye habari ya kuwa mchekeshaji, as I told you first, nimeongea mwanzo, sikuwahi kuwa na ndoto kabisa kwamba nitakuwa mchekeshaji, na hata hivi mimi sio mchekeshaji, sema tu hiyo ni lifestyle ya kwangu. Kwa hiyo unaona, ilikuwa tu ni like siku moja nimekaa na rafiki yangu anaitwa John, ni rafiki yangu alikuwa tumekaa kwa ofisi, nikawa namsindikiza sasa usiku, namwambia bwana, lakini nimepata simu nzuri sana saizi, nimepata simu nzuri, simu yangu hii inarekodi kumbe usiku vizuri, hata video. Unaona jamani, unaona inarekodi vizuri kabisa. Wale mnaotutazama jamani, tunauza giza. Giza kama mnavyoliona, wale wanaotaka giza la 6,000 ni check inbox mapema. Ukipata giza lako utaona wambea, utaona wanafiki, utaona shida, utaona mateso. Kwa hiyo anayetaka giza ni check DM faster. Sasa nikapost kama vile venye mtu anaweza aposti picha yake, aposti video yake ya kawaida. Sasa watu walivyoona wakaona kitu cha kuchekesha kweli. Kumbe mimi nilikuwa tu serious. Kwa hiyo nikawa nikiposti, watu wakawa wanakuja kwa page yangu wanaangalia pale, baadaye wakasema kumbe ni vitu vya kuchekesha. Kwa hiyo mimi vitu ninavyoposti ni life tu style ya kwangu. Yeah.
Hujajikita kwenye sanaa ya kuchekesha kama sehemu ya maisha yako, ila tu ni kwa sababu ipo tu ndio maana unaendelea kuposti clip za vichekesho.
Mimi napenda sana kufanya gospel. Napenda sana kuimba, nafikiri na ndio my passion. Alafu sasa hii habari ya kuwa mtu mchekeshaji, yani imetokea tu, imetokea tu. Alafu unajua Mungu anavyomuumba mtu huwa anamwekea kitu cha kwake kabisa, cha peke yake. Hiki hauwezi ukakipata kwa mtu mwingine. As you see leo hii hatuwezi kukua na Kanumba mwingine. Alikuwa ni yule yule. Hatuwezi tukaja siku tukawa sijui na akina nani.
Vitoke wengine. Hatuwezi tukaja kuwa na Idris Sultani mwingine. Ni yule yule. Kwa hiyo sasa kazi huwa inakuwa ni kugundua kitu gani ambacho hiki ni cha kwangu tu. So maybe labda hivi kuwa mchekeshaji ndio kitu chenye naweza nikawa labda nakipatia zaidi, na katika hicho chenye mtu cha kwako, hiyo ni talent, tunasema kipaji. Kwenye hicho ndio unaweza ukapata nafuu ya maisha.
Na hapo kwenye upekee wa kitu ambacho unacho, tumeona clip zako zimekuwa tofauti na namna ambavyo wachekeshaji wengi wamekuwa wakifanya. Ni nini hasa ambacho kimepelekea wewe kuwa tofauti na wao? Kuna siri yoyote labda unaandaa idea au inakuwaje?
Huwa siandae idea, ni mara chache sana kuandaa idea, labda hata kuandaa idea, labda kuna wakati unakuta umefikiria kitu fulani, labda umekaa kwa group moja ukaona kitu fulani cha kuchekesha, sasa kukirekodi muda ule ule unafikiria hiki hapa nitakitengenezea nanili hapo, hiyo hapo fikiria hivyo. Lakini automatic vitu vingi mimi nikiwasha tu kamera, nikiamka zangu asubuhi, I set up the camera then inapata kitu hapo basi.
Kwa kinakuja.
Ndio maana nasema kitu ambacho Mungu amekupatia cha kwako mwenyewe uhangaiki nacho. Kama ni kuimba huteseki kutunga mashairi, lakini kama ni uigizaji basi tu idea zinakuja zenyewe. Lakini ukitaka kujua hiki kitu unalazimisha, ni mpaka ukae fikirie. Sasa vitu kama hivyo.
Kwenye familia yenu kuna mtu ambaye amewahi kuwa mchekeshaji?
Baba yangu mimi ni mtu fani sana, ni mtu wako mchekeshaji sana. So, ni mchekeshaji, sio mchekeshaji mwenye yani wa kuchekesha watu, yani tu alivyo ni mchekeshaji sana. Basi tu tukikaa hivi hata akizungumza tu mnakaa mfurahie basi.
Kwa inawezekana damu ya baba ile imepita kwako pia.
Alafu unajua mwenye anarithi huwa anarithi yani nini zaidi. Anayelisi huwa anarisi zaidi. Kwa hata kama unalisi mambo mabaya yale unayalisi zaidi zaidi.
Kwa ukilisi mabaya unakuwa mabaya zaidi.
Kama mzazi wako ni kahaba basi unakuwa kahaba typical.
Sawa. Wakenya wengi wamekuwa kwenye fani ya uchekeshaji, wamekuwa wengi na inaonekana kwa upande wa Kenya wachekeshaji wamekuwa wana platform kubwa sana. Kwa nini wewe umekuja kuifanyia hii kazi Tanzania na sio Kenya?
Kazi ya uchekeshaji, mimi sio mchekeshaji. Mimi sio mchekeshaji, lakini hii ni lifestyle. Unaona hivi karibuni niliitwa kwa event moja hivi niende kunini kuchekesha watu. Yaani tu hata nafikiria sasa nikifika pale unaona nitawachekesha nini? Nitawachekesha nini? Lakini basi tu ukifika tu pale, hata vile unataabika nitawachekesha nini? Kwao tayari nikichekesha. Basi unaona tu unakaa kwa jukwaa pale unahangaika mwenyewe, lakini watu ndio hivyo wanafurahi. Basi ndio hivyo.
Maisha yanaendelea.
Lakini kitu kama hiyo. Na kwa habari ya kuwa Kenya sija nanilia na nimekaa huko nikiwa mdogo hivyo mpaka muda fulani, lakini asilimia kubwa sasa kwa sababu ya kazi na masomo nini na nini nimekaa sana huko.
Kwa umekulia huku Tanzania tofauti na Kenya.
Kule nimekulia, huku nimekuja kupevukia huko.
Umekuja
Kupevukia.
umepevukia huku, kwa hiyo maisha ya mahusiano umeanzia huku Tanzania.
Mahusiano kama mahusiano nimeanzia huko huko Tanzania huko. Kwa hiyo nimepevukia huko.
Unaweza ukatupa historia kidogo mahusiano yako ya kwanza kabisa?
Mahusiano ya kwanza. Mimi mahusiano yamenipiga sana. As you see, way back mimi si, yani si unaona saizi nimekuwa mtu single. Unajua nimefika wakati nasema, oh. Unajua mahusiano ni nini? Ni fani kama fani nyingine. Kama mtu unaona ni mwimbaji, ni muigizaji, basi hata mahusiano nayo ni fani. Kwa hiyo sasa ninakaa, unaona uhusiano la kwanza umepigwa chali. Unaangalia pale dodoso, hata sehemu uliofeli hata moja hamna hela, unatoa, unahonga. Labda sasa, oh, labda atoagi hela, unahonga. Hela nzuri tu, like unamhonga mtu 20, 30, 5,000. Lakini unaachwa. Unaenda uhusiano la pili, umeachwa. Uhusiano la tatu, umeachwa. Uhusiano la nne, umetendwa tena. Sasa ukikaa unagundua kabisa hii fani inalazimishia hii. Kwa nini nisitulie kwa?
Sio sehemu yake.
Kwa hayo mahusiano.
Kwa hiyo saizi haupo kwenye mahusiano.
Yeah, niko tu single kwa kweli. Lakini kama mtu anajitokeza huko, ajitokeze jamani, tu date chap chap. Hata tu date tu wiki. Wiki it's fun.
Yaani ajitokeze mtu. Unaona hiyo kuna muda unakaa una feel like I wish like nikuwe kwenye mahusiano hivi. Saizi unaona niko na kifurushi hapa, ningempigia mtu labda mwenye niko naye kwenye mahusiano, lakini basi uko single, kwa hiyo unakaa tu unajitumia message mwenyewe kwa line ya huku na huku, baby umelala, then unajibu wewe. Kuwa single kuna raha, lakini kuna changamoto zake. Kuwa single kuna raha pia, lakini kuna changamoto zake.
Au huwa huombi? Umesema unaimba gospel, kabla ya kuingia kwenye mahusiano huwa unapiga sala kusema Mwenyezi Mungu kwenye haya mahusiano nitunze.
Mahusiano kitu kingine kwa kweli. Kuna ndoa za waimbaji wengi tu wanahenya huko. Alafu unajua shetani anafahamu kabisa. Ndio maana unaona hata kwa Biblia kuna mahali pameandikwa, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda. Kwenye moyo ndo zinatoka chemchem za nini? Za uzima. Sasa mahusiano yanahusisha nini?
Moyo.
Moyo. Kwa hiyo sasa ukishaleta mchezo ukamuingiza mtu moyoni, alafu sasa akaanza kuleta usumbufu. Oho, you will die, you will die.
Hauna mpango wa kuja kuoa?
Yaani nishaoa, nimeshakuwa hata kwa ndoa, nimeshakuwa hata kwa ndoa, nimeshakuwa na families, watoto, yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hivyo sema basi tu
Kwa ndoa yako ipo au ndoa imeyeyuka?
ndoa ile, yani katika ushikaji wa ile ndoa, unajua ndoa ni kama chombo cha udongo. Katika ushikaji wa ile ndoa, maskini ya Mungu ikateleza, ikaanguka, ikavunjika. So it is so sad.
Wewe ni Mkristo.
Ni Mkristo kabisa.
Wakristo wanaoa mara moja tu mpaka watakapokufa. Kwa hiyo wewe imekuwaje na hairuhusiwi kuachana? Imekuwaje wewe ndoa yako imevunjika,
Ikivunjika sawa, haina shida. Sitaoa basi, nitakuwa na date tu hivi nani kudate, ila sio kule kuoa kabisa kabisa. Si ndo kama hapana, sio dhambi.
ambayo ni dhambi?
Kudate. Si tuna date lakini hatuko kwenye ndoa.
Sawa, mimi nikuulize pia
Alafu pia sijaona sababu ya kurudi sana kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano pia yanataka muda. Yanataka muda, yanataka gharama, Lakini pia sijui huko kuna kitu gani kipya ambacho mmeboresha kwenye mahusiano. Kwa sababu si mambo ni yale yale. Baby umekula, I miss you, I love you, au kuna vitu vimeboreshwa hapa katikati nilivyoacha. Unaona ni yale yale hasa. Kwa kama ni yale yale hayo yote hayo nishayapata, nishayafanya. So hata unaona nikianza kudate na mtu saizi, yaani tu ni kama nafanya revision. Akianza huu uhusiano la mwanzoni la miezi mitatu ni kawaida vile vile linakuwa limechangamka. After hapo tena mnaanza kukwazana, si ndio? Kwa hiyo hakuna kipya huko. Ni mambo ni yale yale tu. Labda kama kutakuwa kuna kipya kimeboreshwa, basi nafikiri watu wangu watanijuza kwamba saizi kwenye mahusiano kuna hiki na hiki kipya. Changamka, njoo.
kwako mwanamke mzuri ni aweje?
Kwenye upande wa nini?
Mahusiano.
Kwenye upande wa muonekano au kwenye upande wa tabia?
Mahusiano yanajumuisha vyote, tabia, uzuri wa mwonekano.
Mi mtu mwenye ninaweza nidate naye ni mtu yule ambaye kwanza tu siwezi kusema mtu wa namna gani. Unajua love is love, love doesn't ask why. Kwa hiyo upendo bwana unatokeaga tu. Ndio maana unaona mkiachana na mtu, yaani unakaa unamwangalia sasa, nilikuwa nateseka hapa, huyu huyu kweli? Mbona sasa hivyo unaona, juzi tu nimekutana na ex wangu mmoja, nikawa namwangalia, tunaongea pale, nikawa namwangalia sasa, yaani nilikuwa najitabisha kwa vitu vya ajabu kweli. Kwa hiyo upendo unatokea tu. Unaona, ninaweza niseme hapa mimi napenda labda mwanamke mwenye ako na shape kama namba 8, sijui namba 1. Kesho ukaona nimefall in love kwa mtu mwenye shape kama tango. Amenyoka tu hivi bati umempenda tu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu, upendo tu huwa unatokea. Hiyo vyote vile.
Sawa, nje ya gospel, nje ya uchekeshaji ambao umesema imetokea tu automatic, umetokea kwenye familia ya aina gani? Ya kishua, ya kimaskini, daraja la kati?
Mimi nimetokea kwenye familia nzuri.
Familia nzuri. Kwa
Mi nimetokea kwenye familia ya Kikristo kabisa, ni church boy. Kwa hiyo nimekulia hasa, ili japo sijakaa sana na wazazi, yaani tu unaona nimezaliwa huko, sijakaa sana na wazazi. Kwa hiyo after nimezaliwa nikakuja kukaa kwa shangazi yangu.
Kwa hiyo nimekaa kwa shangazi yangu. Shangazi yangu alikuwa ni mlokole pure kabisa. Kwa hiyo ni mtu wa kanisani na nyumbani. Alafu shangazi yangu hakuniruhusu kabisa niende huko kucheza cheza mitaani. Nimetoka kanisani kurudi nyumbani kuosha vyombo, kufua nguo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijakulia sana mazingira ya mtaani mtaani.
Haujawahi kuwa na tabia zile za wiziwizi wa mara umedokoa hiki, umedokoa kamboga?
Nimekuwa nazo sana hata hivi ukubwani ninazo bado za udokozi udokozi.
Udokozi udokozi.
Yeah. Azizi naweza nikaiba pia hata mchumba wa mtu naweza nikaiba. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni udokozi wa kawaida kabisa.
Lakini udokozi wa kuiba mali
Mali nadokoa, naiba kwa kweli. Naiba sana.
nazo humo.
Nimo. Unajua ukisema kweli kweli inakuweka huru. Kwa hata siku ukinikuta sehemu nasutwa, huyu sijui kadokoa kitu fulani, lakini si nilishasema kwa interview ya pale Habari Kwanza. Nilishasema mi jamani nina ka spirit haka kananisumbua.
Kawizi wizi.
Unaona hata watu ninao date nao huwa nawaambia bwana tuna date, lakini mimi msumbufu, mi kwanza ni muongo. Ujuaje hayo mambo mapema kabisa. Ni muongo. Mi hapa muda mwingine naweza mi ni mbaili sana. Hela kubwa nimekupatia 3,000, 5,000 hapo nimekupatia hela kubwa. Kwa hiyo kuna muda mi watu wengi hata wenye nimedate nao, hata kama nataka kuanza kudate na mtu mwingine, naona namwambia kabisa, kuna mtu nimemuelewa huku bwana, naomba ni date naye chapu chapu, nitarudi tena kwako.
Yaani unaaga kwenye mahusiano kwamba utarudi.
Uongo uongo sitaki kumficha ficha mtu.
Wazazi wako wote ni wa Kenya au mmoja Mtanzania?
Wako mchanganyiko. Mwingine wa Kenya, mwingine wa Tanzania, mwingine wa Tanzania. Yeah.
Sawa, mimi ni kuruhusu umwambie mtazamaji wa Habari Kwanza ambaye anakutazama, kwa yule ambaye ana ndoto za kuja kuwa msanii, mchekeshaji, kuingia kwenye sanaa, ni vitu gani ambavyo anaweza akafanya ili vimfikishe kwenye sanaa?
Kitu cha kwanza kabisa chenye naweza nimwambie mtu ambaye anataka kufanya sanaa, sio tu sanaa, vitu vingi. Kuna hata unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani, labda kufanya biashara, kufanya kitu fulani cha kuhusu malengo ya maisha yako. Cha kwanza kabisa lazima ujue kuna kujaribiwa, kuna kukatishwa tamaa. Sio watu wote, hata kama unafanya jambo baya au zuri, lazima utakuwa una watu wanaokukubali na wanaokukataa. Hata leo hii nikiamua kuwa kahaba hapa, lazima kuna watu watanisapoti nyuma. Hata kama mtapinga, mtaandamana, mi lazima nitakuwa na crew nyingine za endelea tu, haina shida. Kwa hiyo lazima wewe kama wewe ujiheshimu, wewe ndio unayejua unaelekea wapi. Mimi ndio ninayefahamu my future ni nini. Kwa hiyo usikate tamaa. Usikate tamaa kwa jambo lolote lile unalotaka kufanya. Watu kikawaida lazima wakupige vita kwa sababu hawaelewi unaelekea wapi. Lakini wewe unaelewa unaelekea wapi, unatakiwa uendelee kupambana, uangalie future yako, uheshimu vile tu malengo yako basi. Lakini usivunjike moyo kwa sababu sijui nini na nini. Hapana, uendelee tu. Kuna wakati na bahati huwa unawapata watu wote. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu mmoja yu ananiambia, mbona hata hauchekeshi? Nikamwambia ni kweli, hata mimi nashangaa, mimi sichekeshi chochote. Lakini tu basi ni wakati na bahati umefika tu basi. Kwa mtu asivunjike moyo kwa jambo lolote lile, unaendelea kufanya sana, fanya, you never know.
Mwisho tumalizie, unaweza ukatupa moja ya klipu ambazo unazipenda zaidi na unaona hii ilinifikisha sehemu fulani.
Sio tu zilizonifikisha sehemu fulani, kuna zenye nazipenda sana. Kwa mfano hiyo unaona moja nilikuwa naelezea baada ya kuwa nimekuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Sasa simsomi. Yaani kuna muda unajua huyu ni rafiki yangu wa karibu. Haya, ex wangu amefiwa na mkuta yeye ndo mkusanya michango kule. Kwa hiyo anakuwa haeleweki yani. Ninapopanga listi ya maadui, nianze hawa ndo maadui wangu kwa mwezi huu wa kupambana naye, naona yupo. Kesho tena napanga listi ya marafiki niwape zawadi niwatembelee, yupo. Kwa hiyo simuelewi, huku yuko, huku yuko, yuko kama yani sio wavuguvugu, sio wa baridi. Kwa hiyo sasa ukiwa hivyo nitakutapika, nitakutapika. Chagua sehemu moja. Chagua sehemu moja. Na kuna wale watu wengi ukienda sehemu wanakuomba namba ya simu. Ukiniomba namba ya simu nipigie. Itumie hiyo namba ya simu, tuma message, tuma hela, piga, tuma message, vitu vingi itumie.
Kwa sababu mimi huku nikikupatia namba ya simu siwapatii watu wengine kwa sababu wewe upo nayo. Sasa upo nayo tu, upo tu na namba yangu ya simu. Itumie, na kama uitumii una kazi nayo, uliomba ya nini? Basi irudishe, irudishe mimi niwape watu wengine.
Sawa, hakika mimi ni kushukuru sana kwa kufika katika studio zetu na karibu tena.
Nashukuru kwa kweli.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, umemsikia Hakika Ruben. Wengi tumekuwa tukiziona clip zake na tumejua kwamba ni mchekeshaji, lakini yeye anasema kuchekesha ni lifestyle tu na imetokea, lakini haikuwa sehemu ya mipango yake. Yeye anapenda sana gospel. Acha maoni yako kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa Hakika Ruben na maoni ambayo unaweza ukamshauri katika sanaa ambayo anaipenda ya kuimba, aende kwenye kuimba au abaki kwenye kuchekesha ambako ameonekana watu wengi wamemfahamu kupitia huko. Mimi ni Zamoni Mbwale, endelea kufuatia Habari Kwanza. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.
Yaani unaweza ukaniangalia ukaona kama sikupendi hivi, kumbe kweli.